Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Maombi, yani tunaongea maombi tu, kwa sababu yako mambo mengi ya kuongea kuhusu maombi. Kwa hiyo sentensi yangu ya kwanza, muombaji lazima amwamini Mungu na awe msafi. Muombaji lazima amwamini Mungu na awe msafi, na pia ajue kunyenyekea kwa Mungu. Hiyo sentensi nimeisema inaambatana na andiko Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Natumai umekopi hiyo sentensi yangu. Tayari? Mafanikio ya mtu wa Mungu yanategemea sana utii, usikivu na kutafakari na kulitenda kwake neno la Mungu. Nitarudia sentensi hiyo. Mafanikio ya mtu wa Mungu yanategemea sana utii, usikivu, kulitafakari na kulitenda kwake neno la Mungu. Mafanikio ya mtu wa Mungu yanategemea sana utii, usikivu, kulitafakari na kulitenda kwake neno la Mungu. Kwenye maisha haya kuna nyakati tunaweza kupambana na shida zinazotusumbua kwa kufunga na kuomba. Maisha haya kuna nyakati tunaweza kupambana na shida zinazotusumbua kwa kufunga na kuomba. Hiyo ni sentensi yangu ya tatu. Ya nne, sentensi: kufunga na kuomba ni vitu vinavyokwenda pamoja, hauwezi kuvitenganisha. Kufunga na kuomba ni vitu vinavyokwenda pamoja na hauwezi kuvitenganisha, haviwezi kutenganishwa. Sentensi yangu inayofuata, kufunga na kuomba kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo huweza kufanya mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yakawezekana. Kufunga na kuomba kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo huweza kufanya mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yakawezekana. Lakini pia kufunga na kuomba hufungua vifungo vya adui. Kufunga na kuomba hufungua vifungo vya adui, hufunga na kuziharibu kazi za adui, hutupatia nafasi ya kuziharibu kabisa nira za adui kwenye maisha yetu. Nitarudia hiyo sentensi ndefu kidogo. Kwanza nimesema kufunga na kuomba kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo huwezesha kufanya mambo ambayo yalikuwa hayawezekani yakawezekana. Hufungua vifungo vya adui, hufunga na kuziharibu kazi za adui. Hiyo kufunga na kuomba hiyo inafungua vifungo vya adui, inafunga na kuziharibu kazi za adui, inatupatia nafasi ya kuziharibu kabisa nira za adui kwenye maisha yetu. Mathayo 17 mstari wa 14 hadi 21. Kwa hiyo tunafunga, tunataka kuziharibu kazi za shetani. Kazi za shetani ziharibiwe kwenye maisha yetu. Vifungo vya shetani viharibiwe kwenye maisha yetu. Kwa sababu shetani anao uwezo wa kumharibia mtu maisha bila kumuingia. Lakini hicho nacho ni kifungo. Wako watu ambao wanainuka kimaisha, wanafika mahali fulani ndiyo mwisho. Baada ya pale wanaanza kurudi walikotoka. Kifungo hicho, mpaka huo. Ndio maana tunafunga na kuomba, tunataka tuondoe hiyo mipaka. Tunataka uwe na maisha yasiyo na mipaka. Wasikuzuie ukaishia mahali fulani. Jamani, haleluya. Ili uwe mshindi katika mapambano yako dhidi ya adui zako, lazima uwe na maisha masafi. Ili uwe mshindi katika mapambano yako dhidi ya adui zako, lazima uwe na maisha ya usafi. Yaani tunamaanisha maisha ya utakatifu ndani yako na nje yako. Nje ya usafi wa maisha, kufunga huku una maisha yasiyo masafi Unapoteza muda wako. Kwa hiyo lazima maisha pia yawe masafi, yawe maisha ya Kikristo, yawe maisha ya kitakatifu. Nje ya pale utakuwa unajidanganya. Ndio sentensi yangu ya pili inafuata. Kufunga itakuwa si ni ngapi? Maana ishakuwa na sentensi nyingi. Kufunga na kuomba bila kuwa na utakatifu ni kujisumbua. Ni kujisumbua. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 14, utaona maandiko yanaeleza namna gani. Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 14. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Wathesalonike wa kwanza 5 22 hadi 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi 17. Tayari? Tayari? Sentensi yangu ya mwisho. Na nirudie mistari. Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa 44. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 22 hadi 24. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17. Tayari? Sentensi ya mwisho kwa leo. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo lisilowezekana. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo lisilowezekana. Luka 1:37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mwanzo 18 mstari wa 14. Mpaka hapo tayari kwa sababu ya muda. Tayari jamani? Au bado maandiko? Mwanzo 18 mstari wa 14. Nataka tumwombe Mungu. Mambo mengi yana shida nyingi sana dunia hii. Kuna matatizo chungu nzima watu wako nayo. Matatizo sugu. Mnajua matatizo sugu? Eh? Eti mnajua matatizo sugu? Eh? Mnajua hicho Kiswahili? Ni nini hiyo manake? Matatizo sugu, mnaelewa nini? Eh? Naam?
Matatizo yasiyoisha. Hivi watu wanayo hawana? Wanayo. Kwa mfano kuna matatizo ya uzazi. Kwa mfano tatizo la kwanza la uzazi, kutokuzaa, si ndio? Tatizo la pili la uzazi, mimba kuharibika, si ndio? Tatizo la tatu la uzazi, nataka nitaje baadhi: uvimbe kwenye kizazi. Yapo hayapo? Tatizo lingine la uzazi ni matatizo ya mzunguko, period. Wengine hawapati kabisa, wengine wanapata mfululizo, yani haikati, ni mwezi mzima, ni mwezi wa pili, ni mwezi wa tatu, ni mwezi wa nne, mpaka mtu kichwa kinaanza kuruka. Yapo hayapo? Kuna wengine hawapati kabisa, hapati. Kuna huyo anapata lakini ndio mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, miezi saba. Aliwahi kuja mama mmoja hapa hadi amekonda, wanamuongezea damu. Kwa nini? Kwa sababu tatizo limeenda miezi 12 mfululizo. Wako ambao tatizo kama hilo linarudia mara mbili mara tatu kwa mwezi. Inakuja inaisha, baada ya muda inakuja inaisha, baada ya muda inakuja inaisha. Matatizo ya namna hiyo. Hayo yote ni matatizo ya nini? Matatizo ya uzazi. Kuziba kwa mirija. Kuziba kwa mirija ni matatizo ya uzazi. Maumivu ya tumbo ni matatizo ya nini hayo? Ya uzazi. Inaitwa low sperm count, upungufu wa nguvu za kiume. Lakini hiyo inaenda moja kwa moja kwenye mbegu za uzazi. Ni matatizo ya nini hayo? Ya uzazi. Ningeenda naenda naenda tena na tena na tena na tena. Hili ni fungu moja. Nimegusia baadhi ya vitu. Nikija kwenye matatizo ya ndoa, kudharauliwa, kutukanwa, kuachwa, kuacha, kusalitiana, ulevi, chuki, ubinafsi. Hayapo hayo? Umeona matatizo yalivyo mengi? Tunaweza tukaflow matatizo chungu nzima hapa. Magonjwa ya siku hizi PID, matatizo yote ya uzazi, mayai hayakomai, kuna vivimbe maji kwenye mfuko wa uzazi. Daktari kajitahidi kaja na majawabu, kuna viuvimbe maji kwenye mfuko wa uzazi, tutakupa dawa tukakaushe, na una dawa na dawa, na baadaye wanasema una PID. PID. Unajua PID kitaalamu inasababishwa na nini? Mnajua?
Daktari akikwambia una PID, unajua anakuambia nini? Ashukuriwe Mungu hujui. Ila ungekuwa unajua msingeelewana naye. Na mimi sitaki kukuambia anamaanisha nini. Katafute. We Dolisi, sogea hapa. Si mnanielewa sijui? Matatizo ni mengi kwa wanadamu. Tumbo linauma, tumbo linauma. Kuna wengine wanawake mzunguko ukifika hivyo vipindi vyao, tumbo linauma, linauma, na kunywa dawa. Panado. Panado haisikilizi. Panado itasaidia nini? Wanawake wote wenye matatizo ya matumbo, simama juu. Kokote ulipo. Sogea huko. Wote. Ndio nimeanza kazi. Usifikirie nilikuwa nasoma tu. Hayo matatizo ya matumbo, hayo ni matatizo ya uzazi. Kwa sababu kuna mengine hata ukinywa dawa hayasikii. Hayasikii. Ni dawa tu watu wanakunywa kwa sababu hawajapata elimu. Lakini kama ni msichana ukipata tatizo la tumbo ukinywa dawa, dawa inachimba kizazi. Ila wewe unaona unapata nafuu. Kwa hiyo dawa inaleta tatizo. Au mapanadosi kina nani wote wale wanaleta matatizo. Mungu alirekebisha matumbo yawe yana maumivu, lakini maumivu affordable, unaweza kuyamudu. Lakini shetani alichokifanya anayaongeza maumivu yale, unashindwa kuya afford, inabidi unywe dawa. Na kunywa dawa, hiyo dawa kweli inatuliza, lakini inachimba kizazi. Ndio maana daktari mzuri mwenye akili nzuri za kimungu atakwambia usijaribu dawa. Ila daktari mwehu atasema tumia dawa za kutuliza maumivu, kwa sababu hata hivyo anajua kizazi si cha kwako. Jamani, mnanielewa mie? Mnaelewa? Amsemi amina sisikii? Au ndio mfungo wafanya nyinyi hata sauti ya mtoi? Nasema mnaelewa? Ngoja kwanza turekebishe hapa matatizo ya matumbo haya. Jesus. Uko laini hii unahangaika kupata watoto, baada ya leo utaconceive. Yaani baada ya leo maombi haya utashika mimba na utazaa mtoto. Nasikia hicho Kiswahili? Narudia tena, kama uko kwenye mstari huu, mnawakumbuka wale wanawake 20 na ngapi walipanga laini hapa kutaka watoto? Mnawakumbuka wale wakati ule? Wale wote walizaa isipokuwa huyu mmoja. Na huyo naye alishika mimba mwaka jana, kwa bahati mbaya ama ni nini imetoka mwaka huu. Kwa hiyo wote walishika mimba. Piga Yesu makofi. Hakuna PID, hakuna vimbe ndogo ndogo kwenye mfuko wa uzazi, sijui vimbe maji, sijui uvimbe mkubwa, sijui kuna uchafu kwenye mfuko wa kizazi, sijui mirija imeziba. Maelezo yote hayo leo yanakuwa cancelled, yanafutwa.
Sijasikia amina. Nasema sijasikia amina. Na hapa sina mashemasi wa kutosha, kwa sababu hapa kutapigwa operation moja nzito. Operation ya uzazi itapigwa hapa. Naomba hata kama sio shemasi uwe nyuma ya mtu. Hata kama sio shemasi uwe nyuma ya mtu, unisaidie kurahisisha kazi, kwa sababu nina safari moja naenda ndefu kidogo. Umeona shughuli imeshaanza eh? Lazima uconceive uzae. Wewe unaitaka watoto. Mmetokeza viti nianze mambo yangu eh? Mashemasi mnatosha. Sasa hapa sasa shemasi nani hapa? Kwenye hii line hapa. Mteja nani, shemasi nani eh? Namna hiyo. Wewe mama Jeni wewe mama Jeni chukua mtu. Ushakuwa shemasi tena hapa, kazi kazi. Unajua mimi wakati naongea, malaika anayeshughulikia watoto na matumbo ana operate. Mimi naongea tu lakini ana operate. Ukiona kuna mtu kapata operation, mchukue mweke nyuma. Maumivu ya tumbo yaliyopitiliza hayapoi, kurudia rudia kwa period, period isiyokuwa na mwisho. Wewe malaika, touch them, touch, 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 touch in Jesus name. Yes. Unapigwa mkono, hiyo PID inaondoka. Unapigwa mkono, hizo vimbe maji zinaondoka. Unapigwa mkono, ilo maumivu ya tumbo la uzazi, chango sijui nini, catch fire, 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 fire in Jesus mighty name, catch fire. Mashemasi sasa mwe tayari, kazi inaanza. Touch, touch, touch. In the mighty name of Jesus. Touch, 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 touch in Jesus' name. Touch in Jesus' name. Touch in Jesus' name. Touch it! Touch fire! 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 Waangalieni tu nyinyi mashemasi, msiwe na wasiwasi. Napigwa operation kwenye hilo tumbo. Ndio. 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 Yaani hapo kabla ya mkono wangu. Kabla ya mkono wangu kusign. Mbingu ina sign. Yes. Yes. Thank you Jesus. Yes. Ndio. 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 Unapata huduma? Unapata huduma? Huduma ya tumbo, huduma ya tumbo la uzazi, huduma Huduma, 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 huduma. Pokea huduma kutoka kwa Mungu. Pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma kwa jina la Yesu Kristo. Pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma, pokea huduma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Pokea huduma ya kuponywa na kufunguliwa. Yes. Yes. Muda ndio huo sasa. Touch. Mighty name of Jesus. Usimwachie. Touch. Usimwachie. Touch. Usimwachie. Touch Jesus name. Mshikilie tu, usimwachie. Kuna operation inaendelea nzuri tu. Baadaye utaona hayo matumbo hayasikilizi panado, hayasikilizi hayo matumbo ni kwa nini? Touch. Hayasikilizi ni kwa nini? Touch. Ni kwa nini hayasikilizi? Touch. Ni kwa nini hayasikilizi hayo matumbo? Kwa nini? Matumbo hayo. Tumbo limeanza. Touch. Oh, tumbo langu, tumbo langu, tumbo langu, tumbo ni zima, sio gonjwa. Touch. Shikilia tu hapo. Touch. In Jesus name. Ukimshikilia mtu nikikwambia usimwachie. Kuna mkono wa Mungu unaendelea. Touch. Huu wa kwangu wa kibinadamu, huko wa kimungu. Nikitoa wa kwangu wa kimungu nabaki. Ndio. Touch. Na unaona operation inaendelea hapa. Kuna matumbo yanatakiwa yarekebishwe. Kuna wengine hapa mifuko yamegeuka, halijawa linavyotakiwa kuwa. Shetani kaligeuza hilo limfuko lako. Shetani hana akili. Touch. Hana akili shetani. Hataki ile mfuko liconceive mtoto. Mimi nataka washirika hapa kanisani. Eh? Why? Touch. Pole pole mweke chini. Msichana unaugua tumbo, maana yake ni touch. Touch. Maana yake nini? Tumbo maana yake nini? Ukiwa mama utakufanyaje? Kama ni msichana unaugua tumbo, touch. Kuna shemasi pale. Touch. Touch in Jesus name. Touch it. Ndio maana nilisema usiwaachie. Umeona shughuli hiyo? Umeona? Touch. Naona shughuli hiyo. Kanisa semeni fire. Touch. Sema fire. Sema fire. Hapo kuna operation inaendelea. Sema kwa jina la Yesu Kristo, matumbo haya kuanzia leo yaponywe, yaponywe katika jina la Yesu Kristo. Yanayotakiwa kuzaa yazae, watoto wa kike na wa kiume wenye afya timamu na akili timamu. Sema fire. Sema fire. Sema.
Fire. Hebu sema naongea na hilo tumbo. Hilo tatizo limeondolewa. Limeondolewa mbinguni. Sasa pokea mtoto. Na mtoto akue kwa damu ya Yesu. Sema pokea mtoto. Sema pokea mtoto. Sema vimbe zote ziyeyushwe. Sema aina yoyote ya matatizo iyeyushwe. Maumivu ya tumbo yakaushwe. Sema fire, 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 fire. Sasa wewe ulioko kule, kwa sababu ya mambo ya kuhusu, wewe simama kwa miguu yako. Achana na hao walolala hawa. Hawa wanahudumiwa na mbingu. Mimi nimemalizana nao, mbingu inaendelea nayo. Hebu sema matatizo sugu yasiyosikia dawa. Tena matatizo sugu yasiyosikia dawa, kwa jina la Yesu, leo kwenye maisha yangu na yakataa. Sema matatizo sugu yasiyosikia dawa leo kwenye mwili wangu na yakataa, na yakataa, na yakataa, na yakataa, na yakataa kwa damu ya Yesu, na yakataa. Sema nakataa matatizo sugu kwenye maisha yangu, nakataa. Hebu sema fangasi sugu. Sema fangasi sugu naikataa. UTI sugu nakataa. Sema nakataa kwenye mwili wangu, naikataa. Hakuna jambo la sugu kwenye mwili wangu kwa damu ya Yesu. Sema UTI sugu na kukataa leo kwa damu ya Yesu. Sema nakataa matatizo ya mifupa sugu. Sema nakataa, nakataa matatizo ya mifupa na yakataa. Jambo lolote sugu leo nalikataa, leo naling'oa, leo nang'oa. Sema ng'oka, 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 ng'oka. Roho Mtakatifu anasema rudia. Hebu sema maneno haya: magonjwa ya kila aina na udhaifu wa kila aina, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya migongo, ganzi katika mwili. Sema leo kwa damu ya Yesu, acha maisha yangu, acha afya yangu, acha mwili wangu. Sema fire, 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 fire. Kama kuna mshirika ana tatizo la mifupa, ameambiwa na daktari ama amegundua yeye mwenyewe, naomba apite mbele, apande juu ya madhabahu. Mifupa. Mmenipata Kiswahili hicho nimesema? Mifupa. Kama yupo mshirika ana tatizo la mifupa, daktari kasema una tatizo la mifupa, ama mifupa inakonda, ama mifupa inasagana, ama mifupa inatoa unga, ama mifupa inakuwa dhaifu, maelezo kama hayo unayo, sogea mbele, panda kabisa juu ya madhabahu. Mungu anataka kuleta dawa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kama upo hapa kanisani unagundua kwamba ni paja lako, paja lako moja linakonda, ama mguu wako mmoja unakonda, Ama mkono wako mmoja unakonda. Naongea sentensi za ajabu, lakini sentensi ni very critical, zinaeleweka. Unaweza kuwa umepima umegundua paja langu linakonda, paja langu la kulia aliendani na paja la kushoto, mguu wangu wa kulia hauendani na mguu wa kushoto, na tofauti ninayoiona, mguu wangu wa kulia unakonda, mguu unakonda, paja linakonda, mkono unakonda, mfupa unakonda. Panda mbele. Unakaa kwenye madhabahu namna hiyo, nyuma yako kunapatikana shemasi. Alafu mimi nanyoosha kazi kwanza. Kaa kwenye uwepo wa Mungu hapo tuone kitakachoendelea. Jamani, mnanipata eh? Natumia Kiswahili mnaelewa vizuri eh? Okay. Twende. Sema kwa damu ya Yesu. Sema tena kwa damu ya Yesu. Leo nasimama mbele za Bwana kukataa magonjwa sugu, magonjwa ya moyo, moyo kuwa mkubwa, moyo kunyauka, moyo una tundu, moyo una mafuta. Nakataa kwa damu ya Yesu. Moyo hausukumi damu sawa sawa. Sema nakataa kuanzia leo magonjwa ya moyo katika jina la Yesu. Wewe toka hapa, achia maisha yangu, achia moyo wangu. Weka mkono kwenye moyo wako. Operation itaendelea wakati naomba, msiwe tuna wasiwasi. Mungu aniambia niwasimamishe hapa kwanza nifanye hiyo kazi. Omba ukiwa umeweka mkono kwenye moyo eh? Tucheki. Saa ingine moyo wa mtu mapigo yake yanaenda kasi kuliko inavyotakiwa. Saa ingine moyo wa mtu mapigo yake yanaenda taratibu sana kuliko inavyotakiwa. Tunataka balance kwenye moyo wako. Na unajua magonjwa ya moyo ni magonjwa mabaya kwa sababu ni magonjwa ya hela nyingi na yana usumbufu mwingi. Alikuja msanii mmoja wa Bongo Movie hapa na madawa ya moyo akayaweka mezani kwangu, meza ikajaa. Na pesa alizotumia kununua hayo madawa akikutajia ananunua gari na hakuna nafuu yoyote. Ukiwa umeweka mkono wako katika moyo, unasema leo kwa damu ya Yesu naongea na moyo wangu. Moyo sukuma damu, moyo sukuma damu, fanya wajibu wako kama Mungu alivyokusudia. Kwa jina la Yesu nakataa magonjwa ya moyo, nakataa moyo kuwa mkubwa, nakataa moyo kuwa na vidonda, nakataa moyo kukonda, nakataa moyo kunenepa, nakataa mafuta kwenye moyo, nakataa moyo kuwa na tundu, nakataa moyo kufeli. We moyo wangu we, nasema na wewe kwa jina la Yesu, wewe hautafeli, wewe hautaugua. Yesu Kristo anakuponya leo, anakuponya milele. Leo unaponywa, leo unaponywa kichomi kwenye moyo, leo unaponywa, leo unaponywa. Sema fire, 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 fire. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Maradhi ya moyo tunayafuta leo.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, maradhi ya moyo leo tunayafuta leo kwenye mioyo yetu. Leo tunayafuta leo kwenye mioyo yetu. Sema leo tunayafuta leo kwenye mioyo yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moyo unapokea afya kwa damu ya Yesu. Moyo unapokea afya kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema figo yangu ama figo zangu kwa damu ya Yesu. Leo mnaponywa leo. Leo mnaponywa leo. Mfanye kazi yenu ambayo Mungu amewawekea kwa damu ya Yesu. Sema nakataa tatizo la figo. Nakataa figo kufeli. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. Nakataa mawe kwenye figo. Sema nakataa mawe kwenye figo. Nakataa mawe kwenye figo kwa damu ya Yesu. Nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa kwa damu ya Yesu. Natamka afya kwenye figo zangu katika jina la Yesu. Sema ini, ini kwa damu ya Yesu. Leo hautaleta shida. Bwana anakuponya. Bwana anakuponya. Bwana anakuponya. Nakataa tatizo la ini. Nakataa tatizo la ini kwa damu ya Yesu. Nakataa leo. Wewe ini langu hautasumbua, hautapata matatizo kwa damu ya Yesu. Sema fire, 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 fire. Sema mapafu, mapafu yangu kwa damu ya Yesu hamtaleta usumbufu. Leo Yesu anawaponya. Leo Yesu anawaponya. Leo Yesu anawaponya. Anawaponya. Mfanye wajibu wenu. Mfanye wajibu wenu. Mfanye wajibu wenu katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Sema matatizo ya damu. Rudia tena, matatizo ya damu na magonjwa ya damu, sukari na kukataa kwa damu ya Yesu. Sukari ya kurithi na kukataa, sukari ugonjwa na kukataa, matatizo ya damu, matatizo kwenye damu, damu kuganda, damu kupungua, damu kukosa nguvu na yakataa, damu kuwa nyepesi na kataa, na kataa, na kataa. Sema naomba uponyaji kwa damu yangu isipungue katika jina la Yesu. Naomba uponyaji kwa damu yangu, kusiwe na maradhi kwa damu yangu katika jina la Yesu. Sema fire, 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 sema fire. Sema damu yangu haitapata HIV, damu yangu haitapata HIV, haitaambukizwa HIV kwa damu ya Yesu. Nakataa HIV kwenye damu yangu, kwenye damu yangu, kwenye damu yangu, kwenye damu yangu, kwenye damu yangu. Naikataa HIV kwenye damu yangu, naikataa HIV kwenye damu yangu. Haitaingia kwenye damu yangu, haitakaa kwenye damu yangu. Piga kelele, sema fire, sema fire, sema fire. Piga kelele, sema fire, sema fire, sema fire. Sema magonjwa ya damu yanayoambukizwa kwa damu, damu yangu haitaambukizwa kwa damu ya Yesu. Sema sickle cell, na ikataa sickle cell, nakataa pumu kwa damu ya Yesu. Damu yangu haitabeba magonjwa, Magonjwa, kataa isibebe magonjwa, kataa isibebe magonjwa, kataa isibebe magonjwa, kataa isibebe magonjwa. Damu yangu haitabeba maradhi, damu yangu haitabeba magonjwa, damu yangu, damu yangu, damu yangu, damu yangu. Kataa, kataa ukimaanisha mifupa irekebishwe. Naona mifupa inarekebishwa, naona mifupa. We pambana, damu, magonjwa ya damu, damu kuwa ndogo, damu kuganda, damu, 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 damu kuwa na infection, infection kwenye damu. Kataa magonjwa hayo, kataa magonjwa hayo, kataa magonjwa hayo. Infection kwenye damu, damu ina virus, damu ina ugonjwa, damu zina jambo gani? Kataa, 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 kataa. Nione unakataa, nione unakataa, nione unakataa, nione unakataa. Oh, ribo saba. Pambana, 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 pambana. Pambana, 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 pambana. Pambana, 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 pambana. Mguu kukonda, kuanzia leo hautakonda, wala mfupa hautakonda. Kwa damu ya Yesu Kristo hautakonda.
Ndoto hauoni. Uliota ndoto umepofuka, ama uliota ndoto unayafungua macho, macho hayataki kufunguka, na unaambiwa umepofuka tayari. Wewe mwenye ndoto ya namna hiyo nakutafuta hapa. Hiyo sio ndoto tu, wamekupa taarifa jinsi watakavyoyafanya macho yako. Ndio maana Roho Mtakatifu kaniambia, mchungaji, tia break hapo kidogo. Kuna jambo limefanyika kwa watu hawajalielewa, nikuelezee. Ndotoni umepofuka, ndotoni huoni, wanakupa ripoti watakapofanya na macho yako. Hiyo ni ndoto mbaya, ndoto mbaya ya kukupotezea macho. Hiyo ndoto haitatimia. Kwa dakika hizi chache turekebishe hizi ndoto. Haya macho yanatafutwa, haya macho yanatafutwa na shetani. Ndio maana uliota huoni, uliota umepofuka, uliota ukifungua macho hayafunguki. Wanakupa ripoti, muda si muda tutadili na macho yako, utakuwa hivi. Kwa hiyo sio ndoto ya kawaida. Nyuma ya hiyo ndoto kuna mashetani yanataka kuchukua macho yako. Na sasa tunataka tuoperate katika Roho Mtakatifu, tuondoe hayo matatizo. Alright? Jesus. Macho yako yarejeshwe. Yarejeshwe. Shingo anaumia shingo, mwekeni pole pole chini. Mweke chini pole pole. Ubavu alale. Macho. Mapepo hao umeona? Wanatoa bad signal kwamba tutakupofua macho. Macho yarudishwe. Rudisha. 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 Macho. Rudisha. Rudisha macho. Macho ni taa ya mwili. Rudisha. Rudisha. Macho rudisha. Come on. Come on. Out. Come on. We pepo, rudisha macho hayo. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. Tena naomba Yesu uyaponye macho yangu na ajali zote na hila zote katika jina la Yesu. Sema Bwana, naomba uponye utumbo wangu mkubwa na mdogo. Huko hapa daktari alisema una mdudu anaitwa H. pylori. Huyo mdudu yuko kwenye mwili wako, daktari alisema maneno hayo, H. pylori. Kama uko hapa simama usogee mbele. Una mdudu kama huyo. Huyo ni mdudu mmoja muovu. Panda mamangu.
Mdudu mbaya analeta vidonda sijui vya tumbo sijui nini na nini na nini. Maelezo ni chungu nzima ya kidaktari. Yesu Kristo anakuponya leo na mdudu huyo anafutwa kwa damu ya Yesu. Kama pia una tatizo la kitovu, ni mtu mzima ila kitovu chako hicho ukielewi. Sinaongea Kiswahili. Kitovu ukielewi, unakihofia ama kina misbehave. Kitovu, mnakijua kitovu? Aha. Kama uko hapa umesikia haya maelezo mimi nayaongea, na ni wewe unaona naongelea kuhusu kitovu chako, sogea pale. Kwa hiyo unasimama kwa niaba ya mteja wako. Huo ni moyo mzuri. Jesus.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.